JR, umefurahi kuona kombe la Yanga tena likishuka kwenye chopa?
Da, nimefurahi lakini ni msiba kwa upande wa wanasimba unajua.
Ila umefurahi.
Nimefurahi, si nimekuja kusherehekea harusi ya jirani. Nayo ni furaha, unajua. Kama mimi timu yangu imeenda kucheza Arusha, inabidi na mimi nije kufurahi. Unajua ni mtu wa mpira, napenda kuangalia mpira. Kwa hiyo nimekuja kuangalia chopa inavyoshuka na kombe.
Umeionaje?
Nimeiona hatari. Hatari.
Unatamani wewe.
Nikatamani tungekuwa sisi. Si ndio ingekuwaje jamani? Na hisi furaha ndio ingekuwa kubwa zaidi ujue. Lakini hamna namna, wamechukua wenzetu.
Hebu niambie sherehe zao hizi za kukabidhiwa kombe leo zimefana kiasi gani kwa namna ambavyo umeshuhudia?
Mimi binafsi bwana niwape kongole kwa sababu aliyebuni hichi kitu ana akili nyingi sana. Sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika kabla. Umeona, ni kitu ambacho amekibuni, ni kitu ambacho hata mashabiki wa Yanga wameenjoy. Umeona, hata walioko majumbani humo wameenjoy kwa sababu ishapewa taarifa kombe litapita mitaani. Kweli wametembezewa na ndege huko tiki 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 na helikopta ile. Wameenjoy, ni ubunifu kubwa.
Msimbazi.
Msimbazi wamepita pale. Wanajua kukera hawa. Wamepita pale Msimbazi, wametembea. Nasikia ameenda Arusha, sijui kama ameenda kweli.
Wanasema wataenda Arusha kuwasalimia, lakini si mmeshinda nyewe huko.
Sisi tumeshinda goli letu moja, lakini Azam kashinda 4. Ni hatari hiyo.
Kitu ambacho kinakuuma zaidi.
Hicho ndo kinaniuma.
Unaona nafasi ya pili umeshaikosa.
Naona kabisa shirikisho hiyo na hatujazoea.
Nasemaje, lakini amesema sio baya kihivyo.
Ni mbaya, ni mbaya. Tena ni mbaya sana. Anatudanganya. Yaani anatupa moyo, tusemaje, anatupa moyo, lakini ni mbaya sana. Unajua ni mbaya na ni ngumu kumeza kwa sababu shirikisho Simba sio kweli. Yaani Simba shirikisho sio kweli kabisa. Yaani ni kitu kibaya zaidi na kibaya. Unajua hii ni salamu kubwa sana kwa viongozi. Wanatakiwa wajue kabisa tulipofikia ni hali mbaya kwa sababu sisi tukienda shirikisho Azam yuko mbele yetu. Hebu imagine kwamba tumeshuka kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo hii misimu mitatu kama tunagundu na kombe la NBC sisi. Umeona? Hii misimu mitatu baadaye tumeshuka msimu mmoja tupande, tunaendelea kushuka. Ina maana tunaelekea huko tunapoenda tunajua wenyewe sasa huko ni wapi. Kwa hiyo viongozi wasipoinuka tunapotea na inatuumiza sisi mashabiki. Tunaumia sana. Kama mimi binafsi leo nafurahi huku nahuzunika. Jenge kwa sini wana Simba. Yaani kwanza uwanja tungejaza. Cha kwanza kabisa. Umeona, cha pili furaha ingekuwa kubwa zaidi kwa sababu mimi naamini mashabiki wa Simba ni mashabiki wale ambao tunakuwa na furaha na vibe la kutosha. Umeona, kuwazidi mashabiki wa Yanga, lakini nahuzunika kuona mashabiki wa Yanga wamefika level hii. Wana umoja, wanashangilia kwa pamoja. Yaani unaona kabisa hamasa yao ni kubwa, viongozi yani watu ambao wanapatana muda wote. Lakini nashangaa sisi upande wetu.
Kuna kitu ambacho umejifunza kwa Yanga.
Kikubwa sana, kikubwa sana.
Kitu gani?
Utulivu wa mashabiki, umeona, utulivu wa vitu vingine ambavyo vinaendelea, umeona. Lakini viongozi wetu nadhani watakuwa wameona zaidi. Wameona zaidi kwamba wanatakiwa kujifunza nini. Usikatae kujifunza kwa mtu ambaye amefanikiwa. Umeona? Sio kama useme eti misimu mitatu hii hamna. Kuna hatua kaipiga sana. Unajua kadri mwaka unavyozidi kuongezeka vitu vinabadilika, vinakuwa vipya kabisa. Kwa hiyo Yanga miaka inavyozidi kubadilika na wao wamebadilika kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwenye upungufu wetu sisi tuangalie pale wao wamefanya nini. Wameweza kusajili watu, wameweza kusajili wachezaji wazuri, viongozi wao wameweza kutengeneza akili zao, wamejiweka pamoja, wana umoja. Lakini mimi naamini kwenye uongozi wetu upo mtafaruku. Sababu mimi kuna kiongozi wangu mmoja simuonagi kwenye mechi za Simba. Umeona? Wengine siwaoni.
Kiongozi gani unataka kuwa wewe unamuona?
Mangungu hajagi. Mangungu hata sijui kama Arusha kaenda. Sijui, yani
Unataka wewe unamuona kwenye mechi. Kwani wachezaji si wanacheza pale?
unajua hata mfano wewe hapo Dajeni, ni mfano ukifanya kazi bosi wako anasema yuko pembeni anasema anafanya kazi nzuri, unajisikiaje?
Kusimamiwa sana inakuwa huyu, yani utakuwa utapunguza kujiamini.
Sasa kusimamiwa, yani yani kiongozi wako amekujangalia unachokifanya kwamba na enjoy anafanya kitu kizuri, wewe unajisikiaje? Si unasikia burudani, kitu kinaongezeka. Umeona? Lakini viongozi wetu hawaoni mapungufu. Natakiwa uje uwanjani uangalie pungufu la timu yako, angalie hivi na hivi na hivi. Sisi tunapotea, tunapoteza hivyo vitu. Viongozi wetu wanajitenga tenga sana. Alafu umoja, viongozi wetu hawako pamoja sana na mashabiki wao. Kuna mashabiki wachache sana ndio wanajaribu kusogea karibu ya viongozi, lakini hamna. Yaani viongozi wametupa sana mashabiki. Sisi yani watakiwa wajue sisi ndio tuna timu ile, timu ya Simba ni sisi. Kwa hiyo wakiwa karibu na sisi hata sisi tunaweza kushauri vitu vya msingi. Umeona? Lakini nashangaa yani tunaumia. Mimi binafsi siku ya leo nilikuwa siamini kwamba hili kombe kweli ni la Yanga.
Lakini leo nimeamini sasa. Oh, amelichukua, amerusha. Yaani nimeliona kwa macho yangu anafanya fanya hivi.
Shuhudia kwa macho yako.
Kwa macho yangu mawili. Kwanza limekuja na helicopter katikati ya uwanja tishi. Nikasema ndo lenyewe au wanatuongopea? Hilo likashushwa, likaingizwa ndani. Na mpaka mpira unaisha nalishuhudia kombe hili wanalichukua.
Naliona kabisa kombe.
Naliona kwa macho yangu. Na mafataki juu. Kwa naangalia kombe, naangalia mafataki. Naangalia kombe, naangalia nitafanyaje?
Ukaumia zaidi na wachezaji walivyokuwa na furahi pale.
Furahi, mashabiki wengine mpira ulivyoisha wameingia uwanjani kusherehekea na wachezaji. Yaani unaona ni pati kubwa imefanya, ni pati kubwa. Tofauti na pati wangeanza kuzunguka labda mtaani nini, lakini hichi kitu alichokifanya ni kikubwa sana. Ni kikubwa.
Mambo paredi ni kesho hayo.
Anasikia kuna supu na nimealikwa.
Utakwenda kwenye supu?
Naenda. Kwa hiyo Nimealikwa.
Kwenye supu ya wananchi.
Ukialikwa usikatae. Ukikataa ni dhambi, nimealikwa.
Umealikwa na nani?
Ally Kamwe. Mdogo wangu usikose, mdogo wangu usikose. Ngambia usijali. Nitakuja.
Na itanyweka vizuri tu.
Nitakunywa. Si tunasherehekea ubingwa. Unajua sisi tushazoea kusherehekea hivi vitu. Sasa tukiwa kwetu tusherehekee, inabidi tutafute kwa kuvisherehekea. Umeona, tutafute kwa kuvisherehekea. Umeona sasa? Kwa hiyo kesho inabidi nianze kuja na mimi hapa asubuhi. Niseme 1 2 3, supu iko hapa, nikae na mimi kwenye kiti ninywe supu safi na mimi nirudi nyumbani kupumzika. Tusubiri msimu ujao. Naweza nikanywa labda vitu vikubwa zaidi kwenye timu yetu. Kama viongozi watabadilika au kama viongozi wataona hapa sasa tumetosha, watuachie ngazi, tutafute viongozi wengine, tuendelee na timu yetu.
Vita Aziz Ki na Fei Toto. Azizi kaongeza 18.
Hiyo vita ni kali. Ila hiyo vita ni kali. Ila mimi naamini Faisal atachukua kiatu. Kwa sababu gani? Faisal ana uwezo juu wa kufunga. Kwa hata mechi inayofuata anaweza kufunga goli zaidi ya 2. Umeona? Na Faisal wakitoka draw kwa magoli, Faisal atachukua kiatu. Kwa sababu yes ndo ana magoli kidogo ya penalty. Umeona? Lakini Azizi ana magoli 3 sio ya penalty. Mimi binafsi naomba Faisal achukue kiatu kwa sababu ni Mtanzania, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kitafute cha kwako kwanza cha ndani alafu usudu cha nje. Mimi binafsi nampa kongole Faisal ajitahidi na yeye aweze kuchukua kiatu sababu msimu ujao atakuwa Msimbazi.
Atakuwa?
Msimbazi, lakini ni si
Yeye atakuwa Msimbazi. Nani amekupa taarifa hizo?
Hizo za ndani za ndani kabisa. Faisal Msimbazi. Yaani bila kupepesa macho hivi.
Naona tamani kumuona Fei Msimbazi.
Tena kuna sana.
Kija atauwasha.
Hata ukiwasha kweli kweli. Sababu pale mbele atawekewa watu wamsetie tu Faisal. Yes atakuwa namba 10. Atatafuta watu wa pembeni wapitishe tu mipira. Bwana yule mtu anapiga. Akiwa hapo kwa wekundu wa Msimbazi, kwanza akivaa ile jezi itampendeza. Alafu cha pili vitu anavyovifanya Faisal msimu ujao tunaenda kumkuta labda anachukuliwa labda Mamelodi huko, labda anaenda hata Madrid, anaenda kucheza timu kubwa Ulaya.
Sasa mbona si Chama naye anaondoka?
Macha.
Mbaya zaidi wengine wanasema kwamba anatua Jangwani. Bwana hilo jambo.
Ya, hicho kitu kweli nimekisikia na mimi niko karibu sana na mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, wengi washikaji zangu sana. Hicho kitu kweli nimekisikia na wamembadilisha jina na muita Macha. Wamembadilisha jina na muita Macha.
Sio Chama tena.
Sio Chama tena, wanasema Chama ilikuwa jina la Simba. Watamuita Macha, wanamchukua wanaenda kumweka Msimbazi. Kwa hiyo hakuna namna, kama wanamchukua Macha mchukue, ila
wanampeleka Msimbazi Ghana, wanampeleka Jangwani.
Wanampeleka Jangwani kumbe. Kazana wanampeleka Msimbazi, wanampeleka Jangwani. Kwa hiyo kama wanampeleka Jangwani wamchukue, wampeleke Jangwani, ila unajua Chama ambaye anacheza Simba sio Chama ambaye ataenda kucheza Yanga.
Sababu gani?
Ni timu mbili tofauti. Chama anapenda kucheza katika sehemu ambazo anajua huu mpira unachezwa mpira biliani. Unajua mpira wa Yanga wanacheza vizuri ila pila jasho.
Yanga anacheza?
Pila jasho.
Ukimaanisha nini?
Kwamba pasi zao ndefu afu spidi. Kwa hiyo pila jasho ndio hivyo. Lakini sasa Simba mpira nohani. Nohani nomani. Umeona? Kwa hiyo vile vitu ambavyo Chama kula hawezi kwenda kukutana na sidhani kama Chama kula anaweza kusurvive. Chama kama anajua abaki tu Msimbazi.
Wacha inyeshe tuone wapi panapovuja.
Na patakapovuja patasababisha maafa.
Uende kwenye paredi kwa wananchi kesho.
Kesho mapema.
Utakuwa kwenye paredi? Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Kesho supu na paredi mpaka nani wewe hujui, wewe utakuwa sio mwana Yanga.
Mpe ratiba wewe.
Ratiba iko hivi. Supu hapa asubuhi. Alafu watu wanatoka hapa paredi mpaka pale Jangwani. Pale Jangwani nako watu wanasherehekea. Kama kuna supu nyingine tutakunywa tena au itakuwa ni lunch.
Tutakuwa na lunch, kuna nakwambia supu na lunch pale.
Kwa hiyo sasa unafukuzia supu tu.
Kwa sababu hivyo vitu ni adimu kuvipata. Hivyo vitu unavipata kwenye siku za sherehe.
Sherehe za wananchi tena.
Sherehe za kombe ambalo makombe si unajua tunagundua na makombe ya benki.
Bado hamjapata.
Hatujapata kombe la benki bana. Kwa sababu kombe la NBC tumekosa. CRDB tumekosa jamani.
Mapema.
Mapema si makombe yetu ya muungano, lakini kitu ambacho nimegundua sisi makombe yetu ya muungano haya ni makombe ambayo tunaweka amani kwenye nchi.
Yes, na makombe yetu ya muungano.
Unajua kombe la muungano ni muungano Zanzibar na Tanzania. Kwa hiyo ndio tumeweka muungano kwenye nchi yetu. Na
Tanganyika hii sasa.
Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo umeona kombe la tuliochukua Tanga lile kwa ajili ya kusaidia watu. Unajua ni vitu vile ambavyo sisi tunaenda kuweka amani zaidi kwenye nchi. Pia ni jambo la kushukuru ujue. Japo tulikuwa tunataka zaidi ya makombe ya benki. Na msimu unaokuja tunachukua makombe ya benki yote.
Kila la heri.
Nashukuru.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.